Vita ya Ukraine na Urusi kipindi hiki itakuwa ni jambo la kukumbukwa sana kwenye familia ya Monalisa pamoja na mtoto wake, lakini hauwezi ukawataja tu hawa bila kuitaja ile familia nzima. Pale kuna yule bibi wa Sonia, yule Natasha na mambo mengine kama hayo. Na si kwamba itakuwa ni ya kukumbukwa tu ama ni pigo kwa Monalisa kwa ajili ya kumwaza zaidi mtoto wake, hali yake ya kiusalama na kadhalika, lakini zaidi pia hata anakuwa na maumivu kutokana na mambo mengi yanayoendelea huku mtandaoni, namna ambavyo kweli sisi binadamu wa Tanzania wenzake tunatumia muda huu kumwataki, kumdhihaki badala ya kumliwaza ama kuomboleza pamoja naye ama kumwombea. Ni kipindi ambacho Monalisa anahitaji ulinzi of course, ama ukaribu, ama mtu wa kumfariji, ama mtu wa kumwombea, kwa sababu hali ya kawaida kama mzazi tu alafu mtoto yupo kule, hujui mapigano yataisha lini, hujui mashambulio yataisha lini. Japokuwa unawasiliana na mtoto wako unajua yuko salama, lakini hauwezi ukajua, kufumba na kufumbua lolote ile inaweza likatokea. Kwa yeye kama mzazi, ndio maana akasema kabisa tumbo la uzazi linamcheza kwa sababu ya mtoto wake, kipenzi chake wa kwanza kabisa. Lakini siku mbili hizi kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana kutoka kwa wabongo, huku akifukua makaburi yale maneno ambayo yalikuwa ile interview ambayo Sonia aliwahi kuizungumza na kusema kwamba yeye tangu alivyokuwa form 4 mama yake alishamtengenezea mazingira ya kisaikolojia kwamba hatakuja kusoma Bongo, na hata vyuo vyenyewe vya Bongo ikafikia kipindi hakuwa akivijua. Alikuwa anakifahamu cha UDSM labda na labda na nini na IFM na mambo mengine kama hayo, na alizungumza kwa habari ya vitu kama hivyo kwamba walimwengu bana, yani bora hata wali maharage kuliko walimwengu, figisu vigisu nini, unajua. Kwa hiyo watu wakamtafsiri kwamba ni mtu ambaye anavidharau na kuvidhihaki vyuo vya Bongo. Sasa lipokuja la kutokea huko Ukraine ambapo ameenda kusoma masomo yake ya chuo kikuu, vita, watu wanamwambia kiko wapi? Maneno yenu yamewatokea puani. Wewe na mtoto wako mlikuwa mnasema Bongo hakuna vyuo vyenye hadhi. Mnasahau kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi pekee ambazo zina amani, hakuna vita vita kama hivyo. Ona sasa hivi kilichokukuta. Watu wengi sana wanamsema, wanamwataki. Na siku ya jana ikakukumbusha hii issue inavyokuwa. Yaani kwamba nikakukumbusha namna ambavyo Monalisa alitoaga ufafanuzi juu ya hili. Sasa kabla sija kukumbusha kile kitu ambacho Monalisa alikizungumza, hii ya leo bana ni kuhusiana na Sonia kuandika namna ambavyo amekwazwa na wabongo, vitu ambavyo vinaendelea, vile wanavyomsema mama yake, kumwataki ama kumsema hata yeye Sonia. Na nakwambia nataka mnionyeshe ni wapi mimi nilisema vyuo vya Bongo havina hadhi. Mnionyeshe kabisa, sio kwamba mnazungumza zungumza tu. Na hata yeye Monalisa kipindi kile alisema kabisa kwamba mtoto wangu, nimesikiliza interview yake, hakuna sehemu aliyosema kwamba vyuo vya Bongo havina hadhi. Na hata mimi pia sijawahi kusema hivyo, ila akatoa sababu zake. Aliandika hapa kwa sababu ni mtoto maarufu, mambo mengi yanamzunguka, kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia kwa ajili ya usalama wa mtoto wake, yani kubali kataa, kuna wababa ambao wanahitaji watoto kama wale, kwa future zinaweza zikaharibika. Yani kuna mababa ambao wanaharibu mabinti huko vioni, na kwa ili kuviepuka, bora ta umpeleke mtoto huko nje. Kila kitu kinachoendelea utakikuta kwenye mitandao ya kijamii. I mean utakikuta kwenye kiganja chako. Yani hawezi mtoto wako akafanya maovu ama nini wewe bila kujua. Unaona? Ni tofauti na hapa Bongo. Akazitoa sababu zake hizo, lakini watu wameshindwa kabisa kuelewa, mpaka leo hii wanazidi tu kumwataki. Yani baada ya kuomboleza pamoja naye wanazidi kumwataki. Sasa kitendo kama hiko, mtoto ambaye Sonia ambaye yupo kule Ukraine, ambapo naye pia nilikuelezea namna ambavyo alizungumza kupitia mazungumzo ya simu na Millard, akazungumza kwa habari ya kwamba kule hali si shwari, ni wanatafuta tu namna ya kutoka pale na kwenda kwenye nchi nyingine labda kwa ajili ya kiusalama, lakini anaomba serikali iweze kutuma usafiri kama nchi nyingine kama India zilivyotuma ndege, kwa sababu hakuna ndege ambayo inaruhusiwa kutoka pale wala kutua zaidi ya ndege ambazo zinatumwa kwa ajili ya kuwachukua watu wao. Mengi sana alizungumza, alisema wako salama lakini hali si shwari, akazidi akasema tumuombee. Sasa kutokana na haya ambayo yanaendelea, anakwambia mimi nimekuwa nikinyamaza, lakini sasa nimeona ni address hii issue kwa sababu yeye kama binadamu anaumizwa, alafu anayezungumziwa hivyo ni mama yake, kwa anaumia zaidi. Kupitia Insta story yake akaandika ujumbe mrefu sana siku ya leo, akaandika, I was going to deep my mouth shut at a time. Lakini this like this, okay. I was going to keep my mouth shut at a time like this.
Lakini nimeona ni address hii issue kwa sababu vitu vingine kama binadamu niliyekuwa na moyo wa nyama vinaumiza. Na nimeelewa kwamba mimi ni public figure na ninaelewa kwamba mimi ni public figure na being dissed on is completely normal to some fight human beings, but excuse me, not in a situation where maisha yangu yako hatiani. Yani anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji kunyamaza, lakini ameona address tu hii issue kwa sababu yani vitu vingine kama binadamu aliyekuwa na moyo wa nyama vimemuumiza. Na anaelewa kwamba yeye ni kioo cha jamii, ni public figure, watu lazima watamzungumzia na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwa kipindi hiki ambacho maisha yake yako hatiani. Anakwambia hii ni kwa wale wote ambao mnamwataki my mom na mimi kwamba nilikuwa sitaki kusoma vyuo vya Bongo. Akaendelea kuandika, firstly, sijawahi kutamka kwa kinywa changu kwamba vyuo vya Tanzania havina ubora. Ni mambo mnayoyafanya ambayo yanaathiri afya yangu ya akili na kunipa hofu kusoma Tanzania. Haya mambo yalipangwa na Mwenyezi Mungu, pengine hata ningekuwa wapi duniani at some point in my life nilitakiwa kuexperience vita. Cha pili, mnaomsema my mom kwamba angeniondoa muda, hakuna anayejua kwamba Putin would have gone this far, kwa sababu hiki kitu between Russia and Ukraine has been ongoing since 2014. Yani anamaanisha kwamba kwenye hii hapa amezungumza kwa habari ya kwamba wote mnao mwataki mama yangu kwamba mimi nilikuwa sitaki vyuo vya Bongo. Kwanza nataka mjue kwamba sijawahi kutamka kwa kinywa changu kwamba vyuo vya Tanzania havina ubora, kutokana tu na mambo ambayo mnayafanya nyinyi wa Bongo vinaathiri afya yake ya akili. Ndio maana hakutaka kusoma Bongo kwa sababu ya mambo yanaendelea, kuzingatia ni mtoto wa star na mambo mengine kama hayo. Lakini pia anaamini kwamba Mwenyezi Mungu alishapanga kwamba yeye Sonia aweze siku moja kukutana na vita, aweze kuexperience vita. Kwa hiyo nchi yoyote ile ambapo angekuwepo, sio no mara Ukraine or whatever, yani wherever, nchi yoyote, lazima yeye ange experience vita. Na anasema kabisa kwamba cha pili, ambao mnaosema kwamba mama yangu angeniondoa muda, unajua kuna wale ambao walikuwa wanasema hii issue ya vita sio kwamba imezungumza leo wala jana. Mbona Wamarekani waliwatoa watu wao? Kwa nini wewe usingemuondoa? Unaona? Sasa hapa kamkingia kifua mama yake akisema mnamwambia mamangu angeniondoa muda mrefu. Hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba rais wa kule Russia ama wa Urusi huyu Putin angefika mbali kiasi hiki, kwa sababu vita ama hii kitu kati ya Russia pamoja na Ukraine ilikuwa inaendelea ama ilikuwa inazungumzwa tangu 2014, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kutokea. Kwa wao hawakuamini. Ni vile vile ambavyo alizungumza Mange Kimambi, kwa maana kwamba ni vile tu Watanzania huwa hawaamini mpaka kitu kitokee ndio huwa wanakiamini. I mean, Mange Kimambi alizungumza pia hiyo issue. Then Sonia akaendelea kuandika, lastly, hata kama mimi ni makosa yangu mimi na mama yangu kwa namna zozote hizo mbili nilizotaja hapo, hivi kuna utu na utu na ubinadamu nyie katika kipindi hiki ambacho maisha ya mtu na afya ya kiakili ya mzazi ipo hatiani, unapata wapi nguvu ya kumwataki mtu kwenye mitandao? Mnajua ni wazazi wangapi wa Kitanzania hawalali kuwawazia watoto wao? Mnajua huku hali iliyopo kwa sasa tuna survive vipi hata kama ndio makosa yalifanyika? Mjifunze kuwa na ubinadamu, kwa sababu maisha ya watoto wengi wa Kitanzania yapo hatiani. Mnaofanya ni unyama. Imagine ungekuwa na ndugu huku. Hii ni vita, sio maji ya kunywa. Be human, stop being pathetic. Na sisi ma public figure tuna mioyo na tuna pia pumzi hii ya Mwenyezi Mungu. Akamaliza hivyo hivyo yani akaandika hivyo then akamaliza. Lakini ameandika kwa machungu, anakwambia kabisa kwamba hata kama ni makosa yangu mimi na mama yangu kunipeleka huko sehemu nyingine ambayo tunajua kabisa kwamba Bongo ndo kuna amani zaidi, ama kutochukua tahadhari mapema tangu hii issue ilivyoanza kuadresiwa. Okay, lakini katika hali ya kiutu na kibinadamu, katika hiki kipindi mnaona kabisa mama hayuko vizuri, mimi siko vizuri, maisha yako hatiani. Baada ya kuomba, baada ya kufanya kitu fulani, mnazidi kuwataki, mnazidi kuwaumiza watu na maneno yenu. Inakuwa si jambo la afya. Unajua ni Watanzania wangapi wanalia sasa hivi juu ya watoto wao, kwa sababu Sonia alituambia kule Ukraine wanafunzi, watoto wengi sana wa Kitanzania wapo kule wanasoma. Yaani wengi. Kwenye chuo chake tu hapo anashindwa kuhesabu kwamba ni wangapi.
Wapo pale. Kwa hiyo inabidi tukae kwa kutulia tu na sio kutoa lawama bana, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyo ni Sonia, kutokana na vile ambavyo inaendelea, anakuambia alitamani kunyamaza, lakini in this point ameamua tu azungumze, kwa sababu kama binadamu anaumia pia kuona haya mambo yanaendelea. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi kutokana na haya ambayo ameyafungukia mtoto huyu? Je, kuna haja yoyote ya kuendelea kumsema yeye ama kumsema mama yake kutokana na vile ambavyo vilishapita? Utaniambia hapo kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.